Ndugu mtazamaji ambaye unaweza ukaangalia ka video kafupi, majina yangu ni Festo Peter Mwanchese. Nataka nikufundishe namna ambavyo unaweza ukafunga notification ambazo zinakuja kwenye simu yako, hata kama labda umewasha data au hujawasha, kinakuja tu pale. Ni kama vile vi apps vi ads, kama unafahamu ads zinakuja kwenye screen yako, haujaruhusu tu ije na isha display kwenye screen yako. Na maana yake hapo ni nini? Kuna kipengele kinaitwa kwenye setting yako kinaitwa DNS. Umekuwa umeweka umewasha automatic au umeiweka off. Unaweza ukaweka off, lakini ukiwasha tu data inaweza tu kikaingia. Kwa njia rahisi ya kuzuia moja kwa moja visiingie notification vya ads kwenye simu yako, naomba nifuatilie vizuri. Kama unavyoona hapo, pana hii hapa off, pana automatic, lakini pia kuna private DNS host name. Sasa hii ndio sehemu husika, lakini sasa ngoja kwanza tuanze nyuma kabisa ili uweze kuona nachokimaanisha. Jambo la kwanza utaenda kwenye setting ya simu yako kama unavyoenda hapo kwenye setting yangu hapo. Ukishaenda kwenye setting hapo, utaenda kwenye more connection hapa, nami naingia kwenye more connection. Kwenye simu yangu hapo juu pameandikwa airplane mode, kuna VPN, kuna private DNS, lakini pia kuna cost hivi huku chini, achana navyo, gusa hiyo private DNS. Ukigusa ndo kama hivyo, utakuta hiyo off, off, automatic na private DNS. Ukiweka off, utakapowasha data vinaweza vikaingia, lakini ukiweka automatic, hata usipowasha data kinaweza kikaingia muda wote. Sasa ili uweze kudhibiti moja kwa moja visiingie, kama unaona vinakudisturb, fanya kama ifuatavyo. Utagusa private DNS provider host name, ndio hii hapa kama ambavyo mimi nimeweka hapo. Ukishaweka hivyo, itafunguka sehemu ya kujaza hapa, hii sehemu hapa itafunguka. Yani kabla hujagusa hii sehemu haitafunguka, kabla hujagusa hii hapa haitafunguka hii sehemu ya kuandika, lakini ukigusa tu private DNS host name itafunguka, itakwambia andika neno hapo. Sasa hili neno ndo tuseme ndo kodi za kufungia hizo ads au notification ambazo hauzitaki, zinakuwa zimeambatana na vigame mbalimbali, vingine havieleweki kama hivyo, kama huvipendelei, kuna vitu vidhibiti kwa namna hapo. Sasa cha kufanya, andika dns kwa herufi ndogo dot ad halafu guard.com. Nafikiri hapo unaiona vizuri, hata nisipoitaja unaielewa vizuri, unaiona hapo. Baada ya kufanya hivyo, mwisho una save. Save hii hapa, uta save hapo. Kwa hiyo hapo utakuwa umeshaweza kufunga notification au ads ambazo zinaingia kwenye simu yako bila mpangilio. Asante, endelea kufuatilia channel yangu, naendelea kutoa notification mbalimbali, taarifa mbalimbali zinazohusiana na matumizi ya simu, kompyuta, lakini pia na internet services. Kama utakuwa una uhitaji huo, follow me. Nitaweka hapo chini ya WhatsApp namba yangu, lakini leo naomba niitaje kwa sababu kwenye video hii sijaiweka. Ni 0744225410, 0744225410 kwa mawasiliano namba hiyo hapo. Lakini pia tutakuwa na somo fupi la namna ya kuweza kuinstall WhatsApp kwenye PC, namna ya kuchati kwa kutumia Bluetooth hata usipokuwa na line. Tutakuwa na somo namna ya kupiga window, namna ya kutype kwenye PC, namna ya kufanya online services, unataka vyeti na nini. Kwa hiyo somo nitakuwa nalitoa vizuri kabisa. Kwa hiyo usikose kufuatilia channel yangu, andika tu Festo Peter Mwanchese, WhatsApp, Facebook, andika kote utanipata kirahisi. Asante na karibu tena.